Sio kila anayekuchukia hakupendi. Wengine wanahitaji muda ili wakuelewe. Kumwelewa mtu sio jambo jepesi, inahitaji muda wa kutosha ili uweze kufanya uchunguzi utakaoweza kujiridhisha kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi. Ukiona watu hawakuelewi, wanakuchukia, usichukulie hivyo ndani ya moyo wako. Chukulia kwamba wapo katika uchunguzi wa kujiridhisha, kisha waweze kuja na maamuzi sahihi. Kama mpira unaweza kubadili matokeo ndani ya dakika 90, basi hata wale unaohisi kuwa wanakuchukia wanaweza kubadili matokeo wakati ukifika. Usiwakatie watu tamaa mapema. Adui yako wa leo ndiye rafiki yako wa kesho. Kama leo haoni umuhimu wako, kesho atauona umuhimu wako. Ndivyo ilivyo, hata shilingi ina pande mbili, kuna mwenge na kuna kichwa. Kwa hiyo na maisha nayo ndivyo yalivyo. Unavyohisi watu wanakuchukia, hawakupendi, huwezi kujua kesho hao watu wanaokuchukia watakuchukuliaje. Mungu anaweza kuwabadilisha adui zako wakawa rafiki zako, wakaja kuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yako ya baadaye. Asante sana kwa kuungana pamoja nami. Naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao.